Wote mnaotufuatilia kupitia Eagles Television duniani kote na kule nyumbani mnaotufuatilia, ni wakati mzuri sasa wa ibada ambapo tunaingia kwenye maombi, na tunapoomba acha Mungu akupe majibu. Ninaposema uombe, nataka uombe kama hautaomba tena.
Amen.
Naongea na watu au najiongelesha mwenyewe?
Unaongea nasi nabii.
Na nataka kuona watu, maombi sio yale ya kimya kimya. Maombi ya vita ni yale maombi ya kutamka. Kile unachotamka ndicho kinacholeta matunda ya kinachokwenda kujaza tumbo lako.
Yes. Amen.
Hivi naweza nikaongea na watu mpaka kule nyuma?
Ongea nasi nabii.
Kwa hiyo naposema uingie kwenye maombi, nataka uombe maombi ya mtetemo.
Yes.
Ni maombi yasiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Hivi naongea mwenyewe au naongea na watu mpaka kule nyuma?
Unaongea nasi nabii.
Kwa hiyo sasa niangalie vizuri. Siku ya leo, nimekuja kukuvusha kwenye matatizo katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nasema utatoka kwenye hayo magonjwa katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema leo ninapovuka mto Jordan natoka kwenye magonjwa. Piga makofi, anza kuomba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Natoka
Ninapovuka mto Jordan, natoka kwenye magonjwa, ninatoka kwenye umaskini, natoka kwenye laana, natoka kwenye magonjwa, natoka kwenye kukataliwa, natoka kwenye kukataliwa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Mfalme wa
Ninapovuka nainuliwa,
mto Jordan, naingia kwenye nchi ya maziwa na asali, nchi ya ahadi.
napata nguvu katika jina la Yesu. Siku ya leo
Kwa jina la Yesu, siku ya leo ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza naingia mto Jordan, navuka, naingia ng'ambo ya pili ya maziwa na asali kwa jina la Yesu, ya kubarikiwa, ya kuinuliwa, ya kufanikiwa, ya kuinuliwa kwa jina la Yesu, kubarikiwa.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Sijaona watu wanaomba. Kanyaga chini, sema miguu yangu itakapokanyaga mto Jordan, matatizo yatatindika katika maisha yangu.
Miguu yangu itakapokanyaga mto Jordan, Matatizo yatatindika
Piga makofi, tangaza hilo neno katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, miguu yangu itakapokanyaga mto Jordan, matatizo yangu yatatindika ndani ya mto Jordan, yatazama.
In the name of Jesus. Nisomee Torati 3:25. Haraka haraka. Na mwingine
Torati 3
utanifungulia Luka 1:4 haraka haraka. Torati 3:25 tafadhali.
Okay.
3:25.
3:25.
Aha.
Nami nakuomba nivuke.
Nami nakuomba nivuke.
Nikaione nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani.
Nikaione nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya mto Jordan.
Mlima ule mzuri.
Mlima ule mzuri. Nisikilize. Siku ya kesho, siku ya leo unapovuka mto Jordan, utaona biashara iliyoko ng'ambo ya mto Jordan. Najua kama nimekuja kuwatabiria watu, utavuka ndani ya mto Jordan siku ya leo, utaona afya yako ndani ya mto Jordan. Nimekuja kutangaza kila anayevuka mto Jordan ataona pesa ndani ya mto. Watu wangekuwa wanashangilia. Naona ndoa yako ndani ya ng'ambo ya mto. Naona afya yako ng'ambo ya mto. Na mikono juu, sema Baba, katika jina la Yesu, ninapovuka mto Jordan nitakutana na baraka zako, nitakuta vitu vizuri. Toba katika jina la Yesu.
Nakutana na vitu vizuri, nakutana na uchumi wangu, nakutana na kazi yangu, nakutana na biashara yangu. Jordan, Jordan, ninatangaza leo, Jordan, Jordan,
Jesus. Toka kwenye kiti, kanyaga chini, sema navuka. Ninapovuka leo, nitaona afya yako, nitaona biashara yako, nitaona pesa zako. Piga makofi, inamisha mgongo.
Napovuka leo, nitaona biashara yangu. Napovuka leo, nitaona uchumi wangu. Napovuka leo, na ndoa yangu. Napovuka leo, pesa zangu. Napovuka leo, uchumi wangu. Napovuka leo.
Kuna watu ni matasa kwenye eneo la uchumi. Leo utaenda kuzaa ng'ambo ya mto Jordan.
Naona ukikutana wasaidizi wa hatima yako na watabiria watoto wa baba, ungekuwa unashangilia niweze kutabiri. Pokea neema ng'ambo ya mto, pokea pesa ng'ambo ya mto, pokea biashara ng'ambo ya mto, pokea ndoa ng'ambo ya mto. Piga kelele, sema mto Jordan mara tatu.
Mto Jordan, mto Jordan, mto Jordan.
Soma Luka 4:1.
Luka 4 mstari wa kwanza.
Hey!
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan.
Na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu Alirudi kutoka wapi?
Jordan.
Kutoka wapi?
Jordan.
Kuna watu wanaronga kutoka wapi?
Jordan.
Leo utaporudi nyumbani kutoka Jordan, utarudi umejaa pesa katika jina la Yesu. Hivi naweza sema fire. Alirudi kutoka wapi?
Jordan.
Akiwa anafanya nini?
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan.
Ehe. Yes.
Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Wapi? Wapi? Nyikani.
Roho muda wa siku 40 nyikani.
Wapi? Wapi?
Nyikani.
Wapi?
Nyikani.
Hautashindwa kwenye majaribu wala hivi naongea na mtu mmoja hapa. Kanyaga chini, sema sitakwama nyikani.
Sitakwama nyikani.
Nitashinda kwenye kila jaribu.
Nitashinda
Ndani ya mwezi wa tatu. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sitakwama, sitakwama. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwa kinywa cha baba yangu. Sitakwama. Nitaona nitaona biashara, nitaona ndoa, nitaona pesa, uchumi mkubwa,
In the name of Jesus. Na Yesu ali akiwa amejaa Roho alivuka ndani ya mto Jordan. Na alipotoka mto Jordan alitoka amejawa na ushindi. Baada ya kutoka ndani ya mto Jordan hautajawa na magonjwa tena. Walioshangilia watajawa na afya, walioko nyumbani mtajawa na baraka. Alitoka ndani ya mto Jordan, Roho Mtakatifu akamwongoza kwenye nyika. Watu wataongozwa kwenye biashara na kutabiria kama baba yako. Watu wataongozwa kumiliki makampuni, utaongozwa kwenda kufanya biashara. Sijajua kama kuna watu wanashangilia. Naitwa the Sniper wa Flash Radi. Baada ya kutoka mto Jordan utaongozwa kwenda kujenga nyumba, utaongozwa safari za ng'ambo. Walioruka juu wapokee. Utaongozwa kwenda kushinda, uende ukashinde na zaidi ya kushinda. Na watabiria watoto wa baba. Naitwa the Sniper One. Flash ya radi. Yeyote aliyetaka kukuua atakufa kwa niaba yako. Weza nikatabiri, natabiri ndoa za watoto wako, natabiri afya za watoto wako. Ruka juu, sema mto Jordan mara tatu.
Jordan.
Mto Jordan. Mto Jordan.
Hivi naongea na nyumba. Baada ya kutoka mto Jordan utatafuta ukimwi, utauona tena. Leo unaingia ndani ya mto Jordan, hautaona kansa hiyo tena katika jina. Walipoweka ukuta, ukuta zikabomoka kwa chochote kilichowekwa mbele yako kiroho itadondoka kwa kelele. Ruka juu, sema fire. Am I talking to somebody? Watoto wa baba, ninapoinua mikono yangu juu, naachilia mamilioni kwenye mikono ya watoto wako, naachilia malaki kwenye mikono ya watoto wako. Waliomiliki mamilioni, pokea bilioni katika jina la Yesu. Kamata kiuno, sema fire. Leo utaingia na mto Jordan. Roho Mtakatifu aje juu yako. Angalia kile ambacho Roho anakitenda. Kuna deliverance ya nguvu inafanyika ndani ya nyumba. Angalia kile ambacho Roho anakitenda. Niangalie vizuri, niangalie vizuri. Biblia inasema na Roho wa Bwana kaniinua. Nimeona watu wanainuliwa siku ya leo katika jina la Yesu. Unaweza kuongea leo? Unaweza kuongea leo? Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Na Roho Mtakatifu alikuja mahali penye ukiwa.
Yes.
Oh, mahali hapo pakawa na faraja.
Yes.
Alikuja mahali penye utupu.
Yes.
Bali hapo pakajazwa. Alikuja mahali penye giza pakawa na nuru.
Yes.
Inawezekana uko kwenye giza la magonjwa. Leo Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Watu waliokaa kulia kwangu wanaroga. Leo Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Hilo giza litaondoka katika jina la Yesu. Aliyekamata kiuno akaruka juu itokee kwako. Sema fire. Tokea somebody.
Yes sir.
Umekuja hapa.
Yes.
Leo unapenda kuingia ndani ya mto Jordan.
Aha.
Yes.
Nisomee Torati 4:22. Kuna mtu ameanza kunizuia.
Fire.
Kuna mtu ameanza kuzuia baraka zako.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 22. Lakini mimi nitakufa katika nchi hii.
Mimi nitakufa katika nchi hii.
Sina ruhusa kuvuka Yordan.
Sina ruhusa kuvuka Yordan.
Bali ninyi mtavuka.
Bali ninyi mtavuka.
Na kumiliki nchi ile njema.
Adui yako hataweza kuvuka.
Yes.
Maana hana ruhusa ya kuvuka. Unajua kama watu wanaroga wanashangilia. Lakini wewe unapovuka kwenda ng'ambo, utaenda kumiliki biashara njema. Sijajua kumbe kuvuka mto Jordan kwenda kumiliki. Hebu kimbia kidogo, sema nitamiliki. Mwezi wa tatu nitamiliki. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo nitamiliki. Mwezi wa tatu nitamiliki. Afya yangu, pesa zangu, wangu, biashara yangu, ndoa yangu nitamiliki. Siku ya leo ninatangaza kwa kinywa cha nabii, ninatangaza siku ya leo nitamiliki. Ninatangaza siku ya leo mbingu yafunguka kwa ajili yangu, nitamiliki.
Kwa jina la Yesu
Kwa ajili ya leo ninatangaza.
In the name of Jesus. Na mikono kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu, kila tatizo nilonalo likakomee mto Jordan. Piga makofi, omba kama kichaa.
Kila tatizo likakomee mto Jordan kwa jina la Yesu. Kila tatizo
Jina la Yesu Kristo, kila tatizo nililokuwa nalo, tatizo la pesa, tatizo la ndoa, tatizo la pesa,
siku ya leo tatizo la
tatizo la lado, tatizo la mikoso, likomee Yordan, yule ndoto mbaya, likomee Yordan, kwa jina la Yesu. Yeyote yule anayesababisha
matatizo yote yakomee Jordan katika jina la Yesu. Kila tatizo, kila tatizo, kila tatizo
Katikati ya maji ukiwa unacheza, ukiwa uko pale katikati ya maji, inua macho yako, angalia ng'ambo ya pili, kuna vitu vizuri unaviendea.
Amen.
Hivi hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Unaona wengine bado wamesimama kama wananidai.
Fire.
Hivi naongea na watu mpaka kule nyuma.
Amen.
Naongea na watu wa mbele.
Amen.
Naongea na watu wa kushoto.
Amen.
Kamata kiuno chako, sema fire. Tikisa kidogo, sema fire ya. Ruka juu ukiwa umekamata kiuno, pokea baraka zako.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Wako tayari kuacha matatizo yao mto Jordan? Wangapi wako tayari Roho Mtakatifu kuja juu yao? Utaanza kucheza unapogeuka hapa.
Yes.
Na tunaingia kwa haraka, natoa matamko mawili matatu.
Yes.
Natoa na ujumbe wa mwezi sikutoa wiki iliyopita.
Amen.
Alafu tunakula keki tunaenda nyumbani.
Amen.
Amani ya Bwana iwe nao unapoingia ndani ya mto Jordan.
Amen.
Walioshangilia wapokee matokeo.
Amen.
Wako wapi watu wanaoshangilia? Hey! Wapi kelele?
Amenipa kutembea hatua mbele, kama mugambo hatua mbele. Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mugambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele, mana kama mugambo.
Wako wapi watu wanaoshangilia?
Sadaka gani mimi nitoe? Ona favor, amenipa favor. Cheko gani mimi mbona happy, moyo uko happy. Ameweka ujasiri wa kiafande, siogopi vita twende. Ameweka ujasiri, acha nitambe, siogopi weka twende. Yani
Mara saba. Muwe shapu basi.
Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele. Mungu amenipa kutembea hatua mbele,
Mpe maji mara saba.
kama mgambo hatua mbele.
Sijaona watu wanaocheza kule.
Tena ninasogea kama mgambo, mgambo hawajali hali ya hewa, hata kama mvua, hatua mbele, mgambo hawajali huendelea. Kama komando, komando, koma. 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 Mungu amenipa kutembea, komando, kama mgambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele. Bwana kama mgambo hatua mbele. Mungu amenipa kutembea hatua mbele. Kama mgambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele. Bwana kama mgambo hatua mbele.
Le Grandel Angel
No, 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 no. Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele. Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele. Mana kama mgambo hatua mbele. Sadaka gani mimi nitoe? Ona favor, amenipa favor. Cheko gani mimi nicheke? Ona happy, moyo uko happy. Ameweka ujasiri wa kiafande. Siogopi, vita twende. Ameweka ujasiri, mheshimiwa. Ametoa kibali.
Mpe huyo mzee maji mara saba.
Sawa. Siandamwi madeni, ameniponya Bwana. Ni Yesu amefanya, sasa wasiwasi wa nini? Na Mungu akitenda, unabaki kileleni. Oga, oga, Baba, I thank you.
Yeyote anayeruka juu apokee, pokea. Sema Yesu, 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 Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
In the name of Jesus. Sasa nataka nikutolee matamko ya kinabii.
Oh, yes.
Watoto wetu angeshangilia na wakashangilia shuleni. Yeyote anayeshangilia biashara yako itashangilia.
Amen.
Baba ameniambia kwa mafuta ya kichwa changu kwamba miezi 9 iliyobaki mbele yako yatakuwa ni miezi ya ushindi na furaha.
Oh, yes. Oh, yes.
Wakati watu wanalala mauti, wewe utainuka na kwenda kwenye biashara yako. Sijajua kama kuna mtu mmoja ameanza kunizuia. Utashiba miezi 9 hii na mwezi wa 3 utashangilia. Ninakutamkia kama baba yako, utacheka kila ambacho kimeangamiza watu. Wakati watu wanalala na njaa, pokea neema ya kushiba na watoto wako. Nimekutamkia.
Ndani ya miezi 9 hii utakuwa na afya kama jiwe. Yeyote atakayekusumbua atajikwaa na atadondoka. Na kutamkia kama baba yako. Sijaona watu walioko vichaa. Baba ananiambia kama maua ya kondeni ndivyo watoto wangu watakavyokuwa. Hawatakuwa maskini. Utatajirika. Hautakuwa mgonjwa. Utakuwa na afya. Hautakataliwa. Utakubalika. Hongera sana kumaliza miezi mitatu hii. Ulivyoingia ndani ya mwezi wa tatu, Baba ameniambia ndani ya miezi matatu ikawe mwisho wa mateso yako, ikawe mwisho wa kukosa kazi, ikawe mwisho wa kukosa biashara, ikawe mwisho wa habari mbaya, ikawe mwisho wa kutoka kwenye ndoa, ikawe mwisho wa umaskini wako, ikawe mwisho wa mateso, ikawe mwisho wa utasa, ikawe mwisho wa kudharaulika, ikawe mwisho wa magonjwa, ikawe mwisho wa kukosa pesa. Hautadhulumiwa. Sasa ni mwisho. Ndani ya mwezi huu imetamka utaolewa, ikawe mwisho wa kujikunja mwenyewe kama nyota. Nami nakutamkia heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Utaanza kujenga ndani ya mwanzo huo, uende ukajenge, uende ukafanya biashara. Sijui kama kuna watu wanaangalia, nenda ukazae, nenda ukae na pesa, nenda ukatajirike. Nilipovua viatu vyako nimeona umevua magonjwa, ungeshangilia. Nenda kashinde, nenda katajirike, nenda ukawe yule ambaye Mungu amekutamkia utakuwa. Yesu, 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 Yesu. Utakuwa na kibali kuliko wao. Watoto wako watashinda kuliko wao kokote watakakoenda. Tazama, hili ni jamii iliyobarikiwa. Wana wa Israeli walipotoka Misri, Wamidiani walipowaona, Amaleki alipomwaona, ilibidi wakimbilie. Balaki akaenda akamwambia Balaamu, njoo ukanilaanie, maana watanimaliza. Balaamu akajibu akasema, nitawezaje kumlaani aliyebarikiwa na Bwana? Baba ameniambia watoto wangu hawatalaaniwa, hawatakuwa na magonjwa, hawatakuwa na umaskini, hawatakuwa na tasa, hawatakataliwa, watashika pesa, wataendesha magari, wataingia kwenye ndoa, wataolewa. Pokea, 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 pokea. Weka mikono namna hii.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Bwana amenibariki, naruka kama tai.
Weka mikono namna hii.
Bwana amenibariki, naruka kama tai.
Babu cheza.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Naruka kama tai. Kama tai. Naruka kama tai. Naruka kama tai.
Zunguka namna hiyo.
Naruka kama tai. Naruka kama tai. Naruka kama tai.
Baba ameniambia wote wanaoshangilia sasa, naachilia mabawa mawili ya kwenda kwenye hatima yako. Walioruka juu, pokea mabawa ya 4 4. Pokea mabawa 6. Pokea mabawa 9. Pokea mabawa 12. Ndani ya mwezi wa 3 utajulikana. Chochote utakachokigusa kitazidishwa mara 100. Pokea upako wa mara 100. Kokote na chochote unachotaka kitaenda mbio kama mshale wa jeo. Pokea upako wa kwenda kasi. Wanaoshangilia pokea upako wa kwenda kasi. Na kutangazia kama baba yako juu ya mafuta na Mafuta juu ya kichwa changu, uwezo katika mabega yangu, pia mafanikio miguuni kwangu, pesa mikononi mwangu, kibali na moto na baraka katika kinywa. Utamaliza miezi 9 iliyobaki ukiwa uko ndani ya ndoa yako. Utamaliza 2024 ukiwa unaitwa bilionea. Utamaliza mwaka huu ukiwa mfanyabiashara. Wewe utakuwa nguzo katika madhabahu hii. Nyumba ya mama yako wataitwa wabarikiwa. Waliosema amina. Utamaliza mwaka na miujiza mikubwa. Utakuwa na ushuhuda robo ya mwaka huu. Pokea kicheko, pokea kushinda, pokea cha moyo wako. Na kutabiria kama baba yako. Wananiita the sniper one. Wakati wa usiku nadungua, wakati wa mchana nadungua. Wananiita nabii muuaji. Yeyote aliyejipanga kukuua, nimekuja kumuua kwa niaba yako. Kama walikuwa na madhabahu wakazikalia, na mimi nakalia madhabahu yangu. Kama walilala, na mimi nalala. Waliinua miguu juu, na mimi nainua. Walibadilisha, na mimi nabadilisha. Walichanganya kukuroga, nachanganya kukurogoa. Walilalia tumbo, na mimi nalalia tumbo. Walitembelea makalio, na mimi natembelea kwangu. Enda ukabarikiwe, enda ukajenge, enda ukae na ndoa, enda ukafanya biashara, enda ukafanikiwe. Aliyeruka juu aenda.
Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa, mbingu za kufanikiwa, mbingu za kuinuliwa. Walizoea kuona nateseka na majina mabaya wakanipa. Kweli nilikinywea kikombe cha maneno yao, mimi nikonde. Jamani, Mungu ni wa kwetu sote, nilipomwita naye akaitika, kwa mambo mazuri naye kanishangaza, kanipa maisha sunona na nenepa. Sifiki mbali, hapa ni wapi? Si waliona donge, Yesu simwachi. Oh. Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa, mbingu za kufanikiwa, mbingu za kuinuliwa. Wakiona mwanzo, Mungu anapanga mwisho. Futa machozi, usiogope vitisho. Wanayo maneno, Mungu analo neno, naye atajibu na watasaga meno. Ni kweli leo umepanga, kesho tajenga. Zidisha nawe kuomba, kesho utapanda. Walipata kiwanja, wakajenga kibanda, nyumba utakayojenga mpaka utakonda. Jamani, Mungu ni wa kwetu sote, nilipomwita naye akaitika, kwa mambo mazuri naye kanishangaza, kanipa maisha sunona na nenepa. Sifiki mbali, hapa ni wapi? Si waliona donge, Yesu simwachi. Oh. Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa, mbingu za kufanikiwa, mbingu za kuinuliwa. Ah, shika. Twende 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 twende.
Changamkeni, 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 changamkeni nyie. Changamkeni, changamkeni, changamkeni tena. Si walisema, si waliongea, hatufiki popote. Walisema hatufiki popote. Walisema, walisema wale, si walisema. Asa hapa wapi? Hapa wapi? Sasa hapa wapi? Hapa wapi? E jamani wapi? Hapa wapi? Hapa wapi? Hapa wapi? Kama una ya kelele kidogo.
Walisema ufiki kokote, kwa mkono wa baharia unafika. Walioshangilia wapige kwenye hatima zao. Mabibi na mabwana, kama waliroga njia panda, naachilia moto, watateketea leo. Nisikilize.
Yes sir.
Baba ananiambia niruhusu malaika sasa wameachiliwa.
Yes.
Wataondoka, kila mmoja anaondoka na malaika 24. Kama ungeshangilia malaika 24. Sema fire. Mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima, sasa nawakaribisha ndani ya mwezi wa tatu. Nasema mabibi na mabwana, kwa mafuta juu ya kichwa changu, uwezo katika mabega yangu, pia mafanikio miguuni kwangu, pesa mikononi mwangu, kibali na moto na baraka katika kinywa. Naita nabii mjanja, nimepakwa moto kijanja. Waliwaroga kijanja, nimefungua kijanja. Waliwatia chini kijanja. Aliyeruka jana akapokea kijanja. Na sasa ninawakaribisha ndani ya mwezi wa tatu. Natamka nawakaribisha ndani ya mwezi wa tatu. Natawakaribisha ndani ya mwezi wa tatu. Nawakaribisha kwenye biashara. Nawakaribisha kwenye afya. Nawakaribisha kwenye ndoa. Nawakaribisha kwenye familia. Nawakaribisha kwenye kazi. Nawakaribisha kwenye mipango. Nawakaribisha kwenye furaha. Nawakaribisha kwenye huduma. Nawakaribisha kwenye mipango. Nawakaribisha kwenye kwenda mbio. Nawakaribisha kwenye uponyaji. Nawakaribisha kwenye ofisi. Nawakaribisha kwenye pesa. Nimeona pesa, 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 pesa. Mabibi na mabwana, mwezi wetu wa tatu sawa sana Mwanzo 26:21 ni mwezi wetu wa kuongezeka. Hatuamini katika kushindwa. Inua mikono yako juu, utaongea maneno kwa nguvu nyuma yangu.
Yes.
Ukiwa unaruka juu.
Amen.
Na utaongea maneno haya.
Yes.
Gathering of Eagles na Eagles TV.
Haya, bado sijasikia. 1 2 3 tuseme.
Gathering of Eagles na Eagles TV.
Piga kelele, sema hatuamini katika kushindwa.
Hatuamini katika kushindwa.
maana Tumeshinda kabla ya kushinda.
Maana tumeshinda kabla.
Haya, mabibi na mabwana.
Yes.
1 2 3. Gathering of Eagles na Eagles TV. Hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda.
Kusanyiko la matai. The Sniper One, Flash ya radi. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda.
Wako wapi watu wanaoimba?
Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda. Tunaye Baba anatupenda, hata leo atatenda mambo makuu. Hauzi bilionea, katu hatutoregea. Hauzi bilionea, bendera ya ushindi itapepea. Hauzi bilionea, katu hatutoregea. Gathering of Eagle, bendera ya ushindi itapepea. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko bonge la baba.
Wa Makondeko, bonge la baba, kiboko wa wachawi, hana mchezo, anawavuruga vuruga vuruga. Si waliloga kwa kuchutama, nasi tutachutama. Si waliloga kwa kutoa sadaka, nasi leo tunatoa. Ijulikane, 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 ijulikane. Nimegundua siri ya sadaka, na mimi leo nitatoa sadaka. Nimegundua siri ya sadaka, na mimi leo nitatoa na zaka. Nimegundua siri ya sadaka, na mimi leo nitatoa sadaka. Mbona leo kitaeleweka, na mimi sina mashaka, nitashinda yeah. Baba akisema nilete matunda nimo, akisema nilete na maji nimo, akisema ninywe maziwa nimo, akisema nikanyage asali nimo, nimo, akisema nikanyage mafuta nimo, nimo, akisema nilete udongo nimo, Baba akisema nioshe kwa damu ya Yesu nimo, niingie kwa mto Jordani nimo, hauzi bilionea katu hatutoregea. Gathering of Eagle, Eagle, bendera ya ushindi itapepea. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko, bonge la baba. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko, bonge la baba. Twende sasa, cheza, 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 mpaka chini, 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 mpaka chini, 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 mpaka chini, chini. Si waliloga kwa maneno, nasi leo tuna neno. Waliloga kinyume nyume, nasi leo kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume, yes, kinyume nyume, kinyume kwa jina la Yesu, kinyume nyume, kinyume, kinyume nyume, kinyume, kinyume nyume. Si waliloga wamekaa, nasi tumekaa. Waliloga kimbelembele, nasi leo kimbelembele, kimbelembele,
Mwambie wewe ni baharia babu.
Wewe ni baharia babu.
Mkumbatie, mwambie bilionea nakumbatia hapa.
Bilionea nakukumbatia.
Mwambie umeshinda kabla ya kushinda.
Umeshinda kabla ya kushinda.
Tano za juu, mwambie hongera sana.
Hongera.